Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sportszone Tanzania? Shukrani za dhati zije kwako wewe ambao umeshachagua na kuwa mwana Sportszone Tanzania. Lakini kama pengine wewe ndio umejiunga nasi kwa siku hii ya leo, basi na wewe hujachelewa. Cha kufanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili kusudi kuhakikisha kwamba kila taarifa ama habari yoyote ya kimichezo tunayoiweka hapa ndani ya Sportszone Tanzania na kufikia moja kwa moja. Na kingine, ili uweze kujiunga na wanamichezo wenzio wote ambao tayari umeshakwisha kusubscribe na kuwa wana Sportszone Tanzania. Mimi ni Constantine James. Kama unavyojua, ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kupisha mchezo wa kimataifa, michezo ya Chani, ambapo ligi kuu Tanzania bara imesimama kupisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kucheza mchezo wake wa kuwania kufuzu michuano ya Chani, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo baadhi ya wachezaji kutoka katika vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara tayari wameshaitwa na mwalimu ama kocha wa kikosi Taifa Stars kwenda kuitumikia timu hiyo katika mchezo wa kufuzu michezo ya Chani. Sasa ligi yetu imesimama kupisha mchezo huo, na sasa kama unavyojua dirisha la usajili bado halijafungwa. Timu ya Simba Sport Club imethibitisha kumalizana na mchezaji kutoka katika timu ya Vipers, huu mshambuliaji Cesar Manzoki ambaye kila siku anaimbwa na wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba. Mwenyekiti wa timu ya Simba Sport Club Murtaza Mangungu amethibitisha usajili wa mchezaji huyo na kusema wao wanafanya kila ambacho benchi la ufundi linakihitaji na kazi yao ni kukamilisha chochote ambacho kinahitajika. Tumsikilize Murtaza Mangungu akieleza namna ambavyo wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyu machachari kabisa Cesar Manzoki kutoka timu ya Vipers FC.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo na tumeanza vizuri ligi kama ulivyosema. Tunaamini kabisa kwamba katika mwenendo huo tutaendelea kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Maandalizi yanaendelea kwa sababu tunaendelea kujenga timu, kwa maana kwamba tumeanza msimu mpya, tumechukua wachezaji wengi ambao wanakuja kuongeza nguvu kushirikiana na wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo benchi la ufundi linaendelea kufanya kazi na wachezaji wameonyesha hali yao ya kujituma na tumeweza kupata matokeo kama ulivyosema. Lakini sisi tunao benchi la ufundi ambalo linafanya kazi kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Sasa maoni yanapokelewa, lakini sioni kama hiyo maelezo aliyoyatoa kama yana hoja au yana msingi wote. Benchi la ufundi inaendelea kufanya marekebisho siku hadi siku na timu yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku na itaendelea kuwa hivyo. Kwa sasa bado tunaendelea kufanya tathmini ya wachezaji tulionao. Pale ambapo tutakuwa tayari kutoa taarifa yoyote kuhusu swala la usajili tutatoa. Timu itaendelea kufanya mazoezi, wale waliobaki wanaendelea kufanya mazoezi na programu inaendelea kama ilivyopangwa na benchi la ufundi. Lakini kutoka nje ya uwanja wa nyumbani sio tatizo, sisi tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote popote saa yoyote. Kwa hiyo hatuhofii kwenda kucheza mechi yoyote nje ya Dar es Salaam, kwa sababu baada ya kurudi hapo nadhani tutacheza mechi moja ya ligi kabla hatujaenda kucheza mashindano ya Afrika. Ni mchezaji ambaye amejiunga na timu na ameweza kucheza sio zaidi ya dakika 60 au 80. Kama ilivyo kwa wachezaji wengine, wanahitaji kuwa na muda kuzoeana na wachezaji wenzao kiuchezaji, kuangalia mfumo kipamoja, na tunaamini kwamba anaweza kufanya vizuri. Waendelee kuunga mkono timu yao na timu inaendelea kujipanga. Tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya haya yaliyofanyika.